Haleluya. Ndugu mpendwa na rafiki, ni mara nyingine tuko nyumbani na mama watoto. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kumuona anapita pita na tumakelele kidogo kidogo kama kawaida ya nyumbani, shughuli za nyumbani zinaendelea. Lakini pamoja na hayo, tumekuja na somo ambalo ni somo nzuri. Somo nzuri. Kukumbushana ni jambo la muhimu sana katika safari tulio ndani yayo ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu kabla tujaenda ni kushukuru kwa wakati huu na kutoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza. Somo letu ni ombeni dhidi ya adui wa mavuno. Tuombe dhidi ya adui wa mavuno. Na kabla kuendelea na somo letu, nikushirikishe dakika moja tu, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu Jehova Nisi, Mungu uliye hai, Mungu uliyetembea na Eliya jangwani ukamlisha mkate akatembea siku 40 akiwa na nguvu. Mungu uliyeongea na Elisha, Mungu uliyeongea na Gideoni, Mungu uliyeongea na Isaka na Yakobo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa ambaye anasimama na kuchukua muda wake kusikiliza neno katika siku ya leo. Ninashukuru sana Mungu kwa ajili yake. Ninamwombea hekima na busara kutoka juu zikaambatane pamoja naye. Ukamfungue akili na ufahamu wake ukapate kuelewa haya tutakayokwenda kujifunza siku ya leo mahali hapa. Maana umesema kwamba ni heri kujifunza, usimwache elimu aende zake. Nasi Bwana tumeamua kujifunza kupitia mtandao huu, kujifunza neno lako takatifu ili tuendelee kujengwa na kujengwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana. Nashukuru sana unavyoendelea kutoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili ya kusikiliza. Amen. Ninakushukuru sana sana sana. Haleluya. Haleluya. Sana sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana sana. Kwa hivyo tuendelee na somo letu. Somo letu ni ombeni dhidi ya adui. Huyu adui ambaye ametajwa katika maandiko matakatifu ni pale Yesu alipokuwa akifundisha, akisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 na mstari wake wa 19. Ukianza pale 18 nasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hivyo ili andiko tumelichukua tu katikati hapo, lakini kule juu ni habari ya mbegu iliyopandwa. Na Yesu alikuwa anafundisha kuna mbegu zilipandwa kwenye miba, kuna mbegu zilipandwa kwenye mwamba, jiwe manake kwenye mawe, sehemu ya mawe. Kuna mbegu iliyopandwa kando kando ya njia, na kuna mbegu ambayo ilipandwa kwenye udongo mzuri. Amen. Sasa hiyo mbegu ambayo ilipandwa kando kando ya njia, ndipo hapa tulisoma. Na Yesu akawa anafafanua mbegu ambayo ilipandwa kando kando ya njia, alikuja adui na akaiba mbegu ile. Lakini sasa tunataka tujue huyu adui ambaye mtu akihubiriwa neno alafu adui anakuja kuiba, kulinyakua hilo neno lililopandwa. Huyu adui ni adui nani? Je, ni jirani yako? Je, ni rafiki yako? Je, ni mjomba wako? Ni shangazi yako? Ama huyu adui ambaye anatajwa hapa ni nani? Tunataka tumjue huyu adui ni nani. Ndio Naomba sasa tusome kwenye mstari wake wa 28 kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura 13 mstari wa 28. Anasema hivi: akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Amen. Huyu adui ambaye ametajwa hapa ni adui shetani. Ni adui shetani. Ni adui shetani ambaye ndiye hufanya mtu anaweza kuwa hata kanisani anasikiliza neno kwa makini, lakini akitoka tu kanisani, hata ukimuuliza leo walihubiri kuhusu nini, hajui kabisa chochote. Gundua kwamba huyo tayari ametembelewa na adui, na adui alishanyakua lile neno ndani mwake. Maanake ni sawasawa na mbegu iliyopandwa kando kando ya njia. Ule mwovu adui akija huchukua hilo neno. Sasa kuomba dhidi ya adui, tunaposema kuomba dhidi ya adui, tunaomba ili tupambane vita, tupate nguvu ya kupambana vita na huyo adui, kwa sababu adui yupo na ni yeye amewafunga wengi sana. Amewafunga wengi katika ulevi. Unakuta mtu ni mlevi, anakunywa pombe, lakini amejaza masababu kuitetea hiyo pombe, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya adui shetani, huleta masababu yasiyokuwa na msingi ili kwamba uendelee kutekwa mateka na shetani. Hiyo ndiyo kazi ya adui, ili aendelee kukuteka mateka. Lakini tunaweza kujikwamua kutoka katika mateka ya shetani, kutoka katika mikono ya shetani ambaye ndiye adui. Adui yetu sio rafiki, sio jirani, sio mjomba, sio shangazi, sio sijui nani. Adui tuliye naye ni shetani. Angalia jambo moja. Wakati Yesu anauliza wanafunzi wake, nataka nikuoneshe adui shetani vile anakujaka. Wakati Yesu anauliza wanafunzi wake, hivi ninyi huko nje mnanisikia wananiitaga nani? Wamoja walisema, oh, wewe ni Elia, sijui wewe ni Yeremia, oh, wewe ni mmoja wa manabii wa kale. Majibu yakawa hivyo. Yesu akawageukia akawauliza, na ninyi je, mwaniita mimi kuwa ni nani? Au mnanijua vipi? Au mwaona mimi ni nani? Roho wa Mungu akaingia ndani ya Petro na kumfunulia Roho Mtakatifu. Seme huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema nini? Heri wewe Petro, damu na maji haviwezi kufunulia hayo isipokuwa Baba yangu wa mbinguni. Unaona, Mungu umtembelea mtu kama Mungu na kumuonesha neno lake na kumfunulia neno lake. Vile vile shetani naye umtembelea mtu. Sasa shetani akikutembelea yeye ukuteka nyara na kukuweka kifungoni ili usipate nguvu tena ya kujikwamua. Sasa sikiliza sasa. Wakati Yesu alipokuwa anawaelezea habari ya kifo chake kwamba siku za usoni mwana wa Adamu atawekwa mikononi mwa wanyang'anyi au mikononi mwa watu wabaya na watamfanya vyovyote wapendavyo. Petro, huyo huyo Petro ambaye alitembelewa na Roho Mtakatifu na kufunuliwa kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyo huyo Petro, shetani akamtembelea. Shetani akamtembelea. Shetani alipomtembelea akasema, no, haiwezekani. Haiwezekani mheshimiwa. Hakuna mtu anaweza kuja kukamate akuue, na sisi wakina Petro tuko hapa. Tuna nguvu za kupambana. Haiwezekani. Tutafanya vyovyote tupambane. Kama ni mipanga tutanoa, kama ni silaha tuko nazo tutapambana. Sikiliza, kwa sababu Yesu yeye ni Mungu katika mwili, na alijua mission yake ya kuja duniani ni kutafuta mwanadamu aliyepotea, ni kukutafuta wewe ambaye umekumbwa na anasa za dunia.
Yesu akamwambia, toka nyuma yangu ewe shetani. Imagine, ni midomo ya Petro ndiyo iliyotamka, lakini Yesu anasema toka nyuma yangu ewe shetani. Kwa hiyo shetani, kazi ya shetani ni kuzuia mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu anabakia kuwa Mungu, hakuna siku moja shetani anaweza kuzuia kusudi la Mungu lisitimie. Haleluya. Hakuna hata siku moja shetani anaweza kuzuia mpango wa Mungu usitimie. La hasha, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo Yesu aligundua moja kwa moja huyu anayeongea ndani ya Petro ni shetani. Sasa huyo shetani ndiye adui, na huyo adui ndio tunaambiwa kwamba ombeni dhidi ya adui. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari ule wa 6 mstari wa 12 hadi kuendelea, kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, utagundua kwamba tunazo silaha ambazo Mungu anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila zote za huyo mwovu. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo tunaomba dhidi ya adui kwa sababu adui na yeye ana nguvu. Adui na yeye pia ana nguvu. Na kwa sababu adui naye pia ana nguvu, kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuomba ili tupate nguvu, ili tuzivae silaha, na hizo silaha ndizo zitaweza kumshinda nani? Shetani. Amen. Shetani ambaye ndiye adui. Sikiliza. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Iko na maana gani? Iko na maana kama sisi wa Kristo, kushindana kwetu si kwa jirani yako. Vita vyetu si kwa marafiki tunaowaona na macho ya nyama. Hapana. Vita vyetu kama Wakristo si kwa shangazi yangu, si kwa shangazi yako, si kwa mjomba. Vita vyetu si kwa mama yako aliyokuzaa, baba yako aliyo. Hao ni watu wa, anasema si kwa damu na nyama. Hao ni watu ambao wana damu, wana nyama. Kwa hiyo vita vyetu si kwa wanadamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa na tabia hii ya kusema adui zangu wataona nimebarikiwa, adui zangu sijui nini, maadui. Ni lugha tu inayoonyesha kama mtu anaishi anao maadui. Mtu anaishi anao maadui. Kwa nini kuishi na maadui? Na maandiko yanasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kama una weka sijui tu vitu twa kusema sema maadui wangu watashangaa, adui yako nani ambaye atashangaa? Ni kwa sababu haujui adui yako ni nani. Wale wote ambao wewe unawaona kama maadui, hao ni ndugu zako, hao ni marafiki zako, hao ni wapendwa wako. Lakini kuna adui ambaye sasa yeye huyo adui ndiyo hujiingiza ndani ya mioyo yao, kama alivyoingia kwa Petro. Amen. Kwa hiyo usiweke adui na mtu yeyote. Adui tuliye naye na ambaye inatufaa tuombe dhidi yake, tuombe ili tupate nguvu ya kupambana naye, ni shetani. Ni shetani. Haleluya. Na huyo shetani, hapa kuna baadhi ya silaha ambazo tumeambiwa tuzivae.
Lakini kuna silaha moja nataka nizungumzie, ila zingine zote ni silaha na za muhimu sana kuwa nazo, ila pia nitazungumza juu ya silaha moja, silaha ya maombi. Tunaweza kushindana na adui kwa njia moja wapo ya silaha ambayo tumepewa na Mungu ya maombi. Ndio maana nasema kwamba ombeni dhidi ya adui. Kwa hiyo kuna silaha ambayo huyo adui anaiogopa sana, ni silaha ya maombi. Na kwa sababu anaogopa hiyo silaha sana, ndio maana unaona yeye adui amepiganisha sana, analipiganisha sana kanisa. Unaona watu wako kanisani lakini wavivu wa kuomba, wachovu wa kuomba, hawataki kuomba. Hata mchungaji anaweza kutangaza maombi kanisani. Unakuta kanisani kuna katabia kamoja ambayo kanajitembeza tembeza kanisani, si tabia mzuri na si tabia ya uungu, si tabia ya Mungu, ni tabia ya kimashetani ambayo inaingia kanisani, ambayo inasemekana kwamba wale ndio waombaji. Unakuta kuna makanisa mengine inakuwaka na waombaji. Unakuta wale ndio waombaji wale. Unakuta watu wako kanisani, tunataka waombaji wapite mbele waimbe wimbo wao. Waombaji wa nani? Waombaji. Hiyo ni lugha ya kimashetani. Kwa sababu gani ni lugha ya kimashetani? Maandiko yanatuambia kwamba kesheni kwa maombi. Kitabu cha Luka, Luka sura ya 18. Sura ya 18, kitabu cha Luka, Yesu anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Wanani? Hapa hajasema mtu fulani, anasema Wakristo imewapasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike sura ya Wathesalonike wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike yuko hapa, Wathesalonike huyo hapa. Sura ile ya pili anasema nini? Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Amen. Maandiko matakatifu yanatuambia tufurahi siku zote kama Wakristo, lakini tuombe bila kukoma. Hapa hajasema watu fulani ndio waombe kanisani. Hapa hakuna wale ndio wanavalaka makanzu ya mweupe ndio wanapaswa kuomba tu. Ni kwa kila aaminie, kila Mkristo. Kitabu cha Wakolosai, Kolosai sura 4 mstari wa 2. Sikia anasema nini? Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Anasema mudumu sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Unaweza ukasikia mtu anasema mimi ni mchungaji lakini siwezaki mambo ya maombi. Hapana, hiyo sio kweli. Unapaswa kwanza wewe mchungaji uwe mstari wa mbele kuhimiza kanisa lote kuomba. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa wewe mchungaji kwanza, wewe mchungaji uwe ndiye unahimiza kanisa lote kuomba. Mchungaji, unapotangaza maombi ya kanisa, isiwe mara moja tu, iwe ndiwe kawaida ya kanisa kuomba, maana shetani anaogopa sana silaha ya maombi. Imagine, chunguza Yesu mwenyewe wakati alipokuwa akifanya huduma zake, maombi ndio ilikuwa mafuta yake ya kujipaka. Maombi ndio ilikuwa maji yake ya kunywa. Maombi ndio ilikuwa chakula chake cha kila siku. Nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha kwamba maisha ya mtu wa Mungu, maisha ya Mkristo, Ni maisha ya maombi, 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 kuomba Mungu siku zote bila kuchoka. Na ukiona huko katika kanisa ambalo mchungaji wako, ili nakwambia wazi, mchungaji wako si mwana maombi, si mtu wa kuwekea maombi kipaumbele, toka katika kanisa hilo, hama katika kanisa hilo. Ni kanisa ambalo ni mfu, ni kanisa mfu, ni kanisa ambalo limekufa. Kwa sababu maombi ni silaha. Maombi ni silaha ya Mkristo, na anayepashwa kuhimiza maombi kanisani anapashwa awe mchungaji kwa mujibu wa maandiko, awe mchungaji, sababu Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema anawajua kondoo zake. Yesu mwenyewe ndiye mchungaji mwema, na Yesu mwenyewe maombi ndio chakula chake cha kila siku. Ndio ilikuwa chakula chake cha kila siku, maombi. Inaweza kuwaje mchungaji wako asiwe mwana maombi, asiwe mtu wa kupenda mrago, asiwe mtu wa kupenda kwenda kuomba? Haijalishi unaenda kuomba, haijalishi kwenda kuomba milimani, haijalishi uende kuomba kwenye chumba chako, lakini ninachokusihi tu kwamba maombi ndiyo silaha ya kumpinga adui. Ila silaha zingine zipo. Leo tumeizungumzia silaha ya maombi, kwa sababu silaha ziko karibuni silaha 6 ama 7 ziko hapa. Watu wengi ni wavivu wa kuomba, na huo uvivu ni uvivu wa kuomba ni silaha ya shetani, sababu shetani anajua kwamba ukiwa mwana maombi utamshinda. Kwa hiyo anaweka roho ya uvivu hapo, anakukanyaga, anakushindilia, hauwezi kuomba tena. Tumalizie sasa na kusema kwamba huyo adui huyo hufanya mambo matatu. Hufanya mambo matatu ambayo huyafanya ndani ya watu wanaolisikia neno, alafu anakuja kuliondoa. Jambo la kwanza, huyo adui yeye huondolea mbali nguvu ya zile mbegu ya Injili. Unahubiriwa, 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 unahubiriwa. Kitu ambacho adui anafanya, yeye anakuja kuondoa lile mbegu, zile mbegu. Mbegu ni nini? Ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu, ambalo neno la Mungu likipandwa ndani yako, adui huja na kuiba ile mbegu na kuiba lile neno, alafu unabakia unakuwa mtupu kabisa, unakuwa hauna neno. Sasa hauwezi kupata nguvu ya kuomba kama hauna neno. Bwana asifiwe sana. Sikiliza vile maandiko inasema kwenye Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Anasema nini? Anasema hivi, 115 anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nasikia kwamba neno ndiyo taa ya miguu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo unapokwenda kutazama hapo unakuta kwamba shetani akiiba neno ndani mwako, ujue kwamba wewe unabaki mahali pa giza. Anaiba taa ndani mwako, na akiiba hiyo taa utatembea gizani, hautaogopa kufanya dhambi. Unaona? Utakuwa unaona hii ni dhambi kidogo tu, nikifanya hii dhambi kidogo shida iko wapi? Hapana. Hiyo ni mbinu ya shetani, kwa sababu anajua asipoondoa lile neno ndani mwako utapata nguvu ya kuomba na utamshinda shetani. Utamshinda shetani nini? Atakuja kushawishi ukunywe pombe tena, na hautaendelea kunywa pombe sababu unaomba Mungu. Neno la Kristo liko ndani mwako, na shetani anaogopa sana mtu ambaye amebeba neno na mtu ambaye amebeba silaha ya maombi. Anaogopa sana huyo mtu sababu anajua anytime unaweza kumtupilia mbali. Haleluya. Shetani hupanda magugu kati ya ngano. Shetani hupanda magugu kati ya ngano. Unaweza kuona magugu kati ya ngano. Magugu Nitakwambia magugu aina mbili. Magugu ni vijitabia ambavyo shetani anaweza kupanda ndani mwako, tabia mbaya. Wakati unaokoka, umezaliwa upya, tabia za kale huwa zinaondolewa, matendo yako ya kale yote, matendo maovu yote, Yesu husafisha na unabakia safi. Lakini tena shetani akija ndani mwako, tena upanda magugu, zile tabia tena uzipanda. Kama ulikuwa umeokoka na ulikuwa, kama ulikuwa hujaokoka, ulikuwa mbea, ulikuwa sijui mchawi, ulikuwa sijui mnafiki, ulikuwa sijui ulikuwa mlevi, ulikuwa mwizi. Yesu wakati ule unaokoka, Yesu huwa anasamehe na anasafisha yote. Lakini sasa usipobeba silaha ya neno na maombi ndani yako, tena shetani huja na anakufunga, anaona huyu bado ni empty, huyu kabisa hana nguvu, kwa sababu kitu kinakupatia nguvu mojawapo ni maombi na neno la Mungu ambalo liko ndani ya mioyo yetu, ambalo unafundishwa na mchungaji wako, neno ambalo linatuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Sasa shetani huja tena na kupanda magugu mengine, anapanda tena matabia zingine. Ulikuwaga mlevi, utakuwa mlevi wa kupindukia sasa. Sasa utakuwa mlevi wa masababu, na kunywaka tu chupa moya. Hii chupa moya na ikunywaka juu ya unajua hii miili inabeba mafuta sana, na kunywaka tu chupa moya juu ya kutoa mafuta mwilini. No, hapana, sababu za kimashetani hizo. Wengine unasikia anasema na kunyweka pombe sababu ya kuongeza nguvu za kiume. No, hizo zote ni sababu za kimashetani. Hauwezi kunywa pombe ili uongeze nguvu za kiume. Ni bongo, ni bongo ile. Shetani anakuongoza hivyo. Wengine nasikia na kunyweka pombe, nikishakunywa pombe ndio nasikia anachangamuka. Hapana. Pombe haiwezi kufanya wewe uchangamuke, lakini pombe inaweza kufanya wewe ikupotezee heshima ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kama ulikuwa mtu mwenye heshima na watu wakishajua tu kwamba umeshakunywa pombe, hata ukiongea maneno ya busara wataona kwamba huyu ni pombe anaongea ongea hapo, alishakunywa pombe, aseme alishakunywa, aseme basi. Msikubali chochote atakachowaambia, kwa sababu chochote atakachoongea pale ni upumba tu, sababu alishakunywa pombe. Na imagine ulikuwa unaongea mambo ya maana, lakini kwa sababu ulishakunywa pombe inakupotezea heshima. Ndugu yangu, achana na pombe. Shetani anapoona kwamba wewe unaweza kuokoka na kuwa mtumishi wa Mungu, analeta masababu, anakutega, anajua huyu mtu nitamtega wapi, pombe, na anakutegelea hapo hapo na anakukanyagia hapo hapo. Kwa sababu gani? Pombe siku zote inaangamiza. Kwa hivyo njia nyingine ya magugu ni watu ambao hawajaokoka, ambao wako kanisani. Watu wengine ambao hawajaokoka ambao wako kanisani. Mule mule kanisani ndio maana nasikiaka kila siku wahubiri wakihubiri alama ya toba. Wakihubiri tubuni. Mtu anahubiri, anafundisha mzuri, anafundisha mzuri, kufika kumwisho anaita watu kumsalaba. Tena wewe mtu mwenye uko mkanisa unaitwa kwa msalaba kufanya nini? Na wakati tunaambiwa kwamba mtu ambaye anaishi maisha ya neno, maisha ya maombi, maisha ya mtu ambaye anayeomba kwa ajili ya kupambana na adui, ni mtu ambaye anaishi maisha ya matakatifu. Kwa sababu utakuta sasa kumbe kule mule kanisani katika madhehebu yetu tumo na magugu ndani. Kwa hiyo yale magugu bado yanahitaji kuhubiriwa, yaambiwe habari za toba ili waokoke sawa sawa. Na njia nyingine ambayo ya magugu ni magugu ambayo tuko duniani. Kanisa bado liko duniani na duniani bado mna wapagani. Kwa hiyo magugu pia inaashiria kwamba duniani kanisa limo na duniani bado magugu yamo. Na Bwana wa mavuno ndiye atakuja kuchukua ngano. Kwa sababu wanafunzi walikuwa washaanza kujiuliza, Bwana, kama adui alikuja kupanda magugu, si twende basi tuyang'oe? Akasema no. Wakati wa Bwana utafika, yeye mwenyewe atakuja kuchambua magugu na ngano. Ndio pale unasikia parapanda ikilia, wale wote ambao wanajidanganya ni Wakristo na bado wanatumikia dhambi na bado wanaishi maisha ya dhambi, hao wote watabakia. Ndio utagundua, kumbe tulikuwa na magugu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, huyo adui la tatu. Jambo la tatu, adui hupofusha akili za wasioamini. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Anasema nini?
Anasema ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo jambo lingine ambayo adui analifanya, anafunga akili za watu ambao wanahitaji kuamini, watu ambao wanahitaji kufikiwa na Injili. Hata mkipeleka Injili kuwafikia wao, shetani amefunga akili zao. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tunapaswa kuomba dhidi ya adui ili adui awaachilie. Nguvu ya maombi inamfanya adui amwachilie mtu aliyefungwa katika ulevi. Nguvu ya maombi inamfanya adui amwachilie mtu aliyefungwa katika usuda, katika umbea, katika usutwa. Nguvu ya maombi inamfanya adui aogope na kumwachilia mtu ambaye ameshikiliwa na roho ya unafiki, roho ya fitina, roho ya hasira. Hizo zote shetani amefunga watu, lakini sasa tunaweza kuomba kwa Mungu ili tuvae silaha za kupambana na adui, ili tuvae silaha za kuweza kupambana na adui. Bwana akubariki sana. Neno hili shika sana. Shika sana neno hili kwamba kuna silaha ambayo hautakiwi kuiacha. Na hasa kama wewe ni mchungaji, imiza sana kanisa kuomba Mungu. Ikiwa unatangazia kanisa maombi, kutenga muda wa kumwomba Mungu, usione unafanya kazi bure. Ni kazi kubwa kuomba Mungu, kazi ambayo imewashinda wengi. Watu wengi wanaenda kanisani kuonesha mavazi, kuonesha sijui akishajipaka makeup, siku ananunua nguo ya mzuri ndio anaenda kukanisa, akisha kama wamama akishajipamba meshe sijui nini zile nywele bandia, ndio unakuta anaenda kanisani. Wengine wanaweka paka makope mrefu, jambo ambalo ni sijui niseme nini, si jambo la busara. Inatupasa kama watu wa Mungu kumwomba Mungu siku zote ili tuweze kupambana na adui. Adui yuko katika ulimwengu wa roho, nasi tunapaswa kupambana naye tukizivaa silaha za Mungu ambazo tumeelekezwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Tuvae silaha. Mchungaji, imiza kanisa kuomba. Wasipokuja kwa maombi, nenda mwenyewe kaombe Mungu. Mungu atakuletea wa pili, Mungu atakuletea wa tatu, Mungu atakuletea wa nne na watano na wa sita, na kanisa litajaa na waombaji. Sio wale waombaji wavaa makanzu ambao ndio tunaona ndio waombaji. Kanisa lote linafaa kumwomba Mungu. Kanisa lote linafaa kumwomba Mungu. Kanisa lote. Kuomba si kazi ya watu fulani maalum. Kuomba ni shughuli ya yeyote anayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nimalizie na kusema kwamba kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16, habari ya Elisha, maaskari ambao walitoka mahali fulani wakaja kumvamia Elisha. Sikia vile ilikuwa. Nianze mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi